Kwa hiyo kauli ya vijana waamke, waendelee kupigania haki na kuongelea nchi iende vizuri, maanake si ndio viongozi wa kesho na si ndio wananchi wa kesho. Utazungumziaje pale ni Nyeri pale kwa maombi ya bibi ya Deputy President Dorcas Gachagua, ambaye najua tu vijana walilipwa pesa kidogo wakaenda pale wakadisturb maombi. Hao vijana utaambia vipi?
Mi nasema kwanza wale vijana wenye wanatumika na Maina Njenga, tafadhalini vijana mwache kutumika. Na kitu kingine mi nashauri serikali yetu inayoongozwa na William Samoei Ruto, huyu jamaa Maina Njenga is a criminal, inafaa awekwe ndani. Tunavyozungumza sasa hata inafaa asiwe anatembea, maana kikundi anayetumia ni kikundi haramu, haijawekwa mahali popote ati hii kikundi imesajiliwa. Hii ni kikundi ya wauni, ilitumika 2007 na tuliona madhara yao, na hata ukiona au alipotukuja pale katika maombi
Madhara.